Leo naomba tuende katika practical ya mwaka 2018. Tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambapo njia nyepesi ya kuweza kusolve maswali yaliyokuwa yametokea. Na hiyo ndio pepa yako ya 2018 kama unavyoiona hapo, ilikuwa imefanyika tarehe 15 Novemba 2018 mida ya asubuhi. Na pepa hii ilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ilikuwa ni pendulum ambayo ni mechanics ya kawaida kabisa, na hili swali lilikuwa ni jepesi sana. Na swali la pili lilikuwa ni light kama unavyoiona hapo, ulikuwa unaenda kutafuta, kuna actual, ukiangalia setup ya experiment yenyewe inakwenda kuangalia width ya glass block. Kwa umepewa glass block kama hii unavyoiona hapa, hiyo ndo glass block, lakini pia unakuwa na optical pins na vifaa vingine ambavyo unaenda kuvitumia. Sasa kulingana na mchoro wetu huo, nataka nikuonyeshe namna ya kutafuta. Ukiangalia circuit, ukiangalia mchoro wako setup ilikuwa inaonyesha kuna incidence angle, lakini kuna reflection angle, lakini unaenda kutafuta upana wa eneo hili ambao ni side au value ya x katika in centimeter. Lakini at the end katika table yetu hapo incidence angle ilikuwa inaanzia 30 mpaka 70, naenda kutafuta r tani r na x. Lakini angle zetu kama unavyoziona hapo, block of length, kuna width, kuna thickness, naenda kupima. Lakini mimi ninachotaka ni kuonyesha hapa njia nyepesi ya kuweza kutafuta x na r kwa kutumia, ukiangalia hii ni refractive index au tunaita Snell's law ambayo ndio inatumika. Sasa twende moja kwa moja tuweze kuona namna ya kusolve swali hili kwa kutumia Snell's law. Lengo ni tuweze kupata x ambayo ni exactly na r ambayo ni exactly. Kabla tujafika huko, ni kupitisha katika theory kidogo ya refractive index. Nikutolee hapa, nikutofautishe kulingana na location ya angle. Kuna angle inatokea hapa, lakini kuna angle inatokea upande huu. Kwa mfano, ukakutana na experiment imechora hivi, setup yako iko namna hii, angle iko hapo, na mchoro mwingine unaweza kukuta angle yetu iko hapo, lakini zote ni refraction law, zinaweza kutumia refraction law. Ukikutana na angle iko hapo, ili uweze kupata refraction angle lazima kuna utofauti kidogo. Tukumbuke hapa ni angle 90 na hapa ni angle 90, lakini kuna angle inakuwa imebaki tukitoa angle hii. Hii ni incident ray, lakini hii ni incident angle na hii ni incident angle. Kwa hiyo sasa ukikutana na mchoro wa namna hii hapa hivi, formula ambayo inaenda kutumika ni sin I against sin R ambayo ni sawa na refractive index. Lakini hapa kwa kuwa ni hapa imegeuka, ikishageuka hapa inakuwa ni cos I over sin R sawa na refractive index. Kwa mfano, chukulia kwa mfano, ukitaka kuprove ni kwamba nikichukua sin ya 30 ni 30 inakuja kutupatia R hapa, R ni 19. Kwa mfano kama I sasa ni 30 na R ni sawa na 19, nataka nipate refractive index ambayo ni sawa na hii. Lakini hapa ikiwa ni 30, na maana hapa imebaki 60.
Kwa hiyo ikiwa ni I sawa na 60 na R ilikuwa ni 19 hapa. Kwa unakuta sin ya 30 sawa na sin cos ya 60. Ukiangalia ukichukua sin ya 30 ambayo 0.5 kugawanya na sin ya 19 unakuja unapata 1.5. Kwa saini ya 30 gawa kwa saini ya 19 unakuja unapata sawa sawa na 1.5. Na ukichukua saini ya 60 cos ya 60 kugawanya kwa saini ya 19 ni sawa sawa na saini ya 60 kugawanya na saini cos ya 60 kugawanya na saini ya 19, jibu unapata 1.5. Na huu ndio ukweli uliopo ndani yake. Sasa mimi nilikuwa nakupitisha hapo, tutoke twende katika swali letu la mtihani. Ili sasa uweze kupata R ambayo ni exact na x exact, lazima uende kutumia Snell's law. Katika kupitisha hapa nimekuambia kwamba ikiwa hapa ni sin, ikishageuka hapa ni cos. Kwa hiyo unaenda kutafuta hivyo. Tukija katika law kwamba na mchoro wetu kama unavyoona hapo kwenye paper, na tuonyesha kwamba engo yetu iko kutoka katika normal. Kwa hiyo formula yetu ni kwamba nachukua sin I over sin R ni sawa na refractive index ambayo ni 1.5. Hiyo ni constant. Inaweza ikawa na range kutoka kuta 1.45 au 1.55. Hii inaweza ikawa ni range ya refractive index air to glass. Sasa tukija kutafuta, twende tuangalie, lengo letu ni kutafuta R, lakini tukishapata R itatupatia x ambayo ni exactly. Kwa hiyo tukija kwamba kwa hiyo sin R times refractive index sawa na sin I ambayo ilikuwa ni igawa hapa refractive index na hapa refractive index, itatupatia sin R sawa sawa na sin I over refractive index. Ili tuweze kupata R, huyu inabidi awe sin inverse. Kwa hiyo R ni sawa sawa na sin inverse sin I over refractive index ambayo ni R ni sawa sawa na sin inverse sin I gawa kwa 1.5. Na hii formula unaitumia kupata R. Twende katika engo ya kwanza. Twende katika engo ya kwanza. Kuja katika engo ya kwanza tumeona kwamba I ametuambia engo ya kwanza iwe ni 30. Engo ya kwanza iwe ni 30. Kwa hiyo kama I sasa ni 30, kwa hiyo R sasa na sin inverse sin ya 30 gawa kwa 1.5 ni sawasawa na, tugawanya hapo, sin ya 30 ni sin inverse 30 0.5 gawa kwa 1.5, nakuta ni sawasawa na sin inverse 0.333 ambayo ni sawasawa na sin ambayo sawasawa na 19 degree. Kwa hiyo R ya kwanza ni 19. Kwa hiyo data zako ilibidi ziwe katika mfumo huo. Kwa hiyo ya kwanza R ni 19, R ya pili 25, R ya tatu ni 31, R ya nne ni 35, R ya nne 35, lakini R ya tano ni 39. Lakini bado tunabakiza kutafuta value ya x distance. Kwa kuwa ushapata r exactly, twende sasa nikuoneshe namna ya kutafuta r after namna ya kutafuta x ambayo ni exactly. Kwa kuwa unatafuta r, unatafuta x, r ushajua ni ngapi katika i, katika incidence angle ya kwanza ambayo ni i sawa 30, tumepata r sawa na 19. Je, tuone x ni sawa na ngapi? Unachukua glass block yako, unachora outline kwa kutumia penseli. Mimi nimetumia red, nimetumia pen. Nachora outline, nachora vizuri bila kosea. Unatafuta protector yako, unatafuta normal line. Jitahidi sana kusogea huku ili refraction ray isije katokea maeneo haya. Kwa hapo unaweka alama, lakini pia na hapa unaweka alama, unaweza kuchora 90 degree, kuchora 90 degree, na hii ni normal line. Umesema incidence angle ni 30 ambapo inatokea maeneo haya kulingana na mchoro wetu huu. Kwa hiyo unaweka protector yako hapa, mchoro angle 30 ambayo ni 10, 20, 30, unaweka alama hapo, then you join the line to define incident ray, na hii ni angle 30. Umesema R ni 19, inabidi uje kupima angle 19 hapo. Kwa hiyo ni 0 1 0 10 19 iko hapa. Kwa hiyo na yenyewe unakuja unanyosha kwa namna hii mpaka hapa. Kabla hujanyosha mstari wa kupinda, lazima uangalie unaenda katika engo ngapi ili uweze kupata x exactly na hii iweze kuwa exactly. Tunajua kwamba katika mathematics tukichora hivi na hii inaonekana inakuja kuwa z. Engo ya hapa ni sawa na engo ya hapa. Kwa hiyo kama hapa ni 30, hapa ni 90, jumla hapa ni 90, hapa imebaki 60. Kwa hiyo na engo ya hapa itakayopinda lazima iwe engo ya 60. Kwa hiyo unachokifanya unakuja unapima engo ya 60 ambayo ni 10, 20, 30, 40, 50. Hapa 10, 20, 30, 40, 50, 60 iko hapo. Kwa hiyo unachokifanya unakuja unanyosha hapo. Kilichobakia unapandisha mstari huu kidogo, unaenda kutafuta x. Kwa hiyo x utakayoipima kwa kuwa umepata r exactly, na hii itakuwa ni exactly. Hapa engo yetu ni ngapi? Ukiangalia hii distance ya hapa ni actually ni 2.5, hapa ni 2.4, hapa ni 2.4. Kwa hiyo ili uonekane umefanya, unachukua pini yako, hata kama ni moja, unaweza ukatoboa hapa. Nasema hapa ilikuwa ni pini ya kwanza, na hapa pini ya pili, na hapa pini ya tatu, pini ya tatu hapa, na hapa pini ya nne. Then unaenda kulebo.
pin 3, pin 4, pin 1, pin 2. Hapa kuna distance, hapa kuna distance, kuna distance x. Kwa hiyo unachotaka kuzingatia ni kwamba kila engo unafanya hivi ili uweze kupata x exactly, na hii ndio njia ambayo utaitumia kupata data zote. Kwa hiyo unachokifanya, unachora engo ambayo ipata, unachora engo ambayo ushaipata kutoka kwenye formula ulio prove kutumia data, kutumia formula hii. Kisha ukishapima r exactly na r exactly unaweza kupata x ambayo ni exactly, na hapo utakuwa umeweza kukamilisha data zako moja kwa moja kupitia njia hiyo. Na hapo utaweza ukishapata r exactly kama hapa ni 19, 25, 31, 35, 38, tan r huwezi kushindwa kwa kutumia four figure au calculator yako kama hii, na hapo na x utapata exactly. Na imani somo hili au majibu haya utayafanyia kazi uweze kusolve swali kwa ukamilifu, na utaona ni njia nyepesi kabisa katika somo la leo. Nikaribisha tena katika somo lingine ambalo utaenda kuangalia swali lingine ambalo utaona tunaweza kulileta hapa kwako katika chaneli hii na uweze kupata majibu yake. Nikushukuru sana, asante sana.